Kuangalia huduma ambazo zinatolewa katika kituo chetu cha afya cha Hombolo, kwa sababu na chenyewe kimepata shilingi milioni 500 kwa ajili ya kuongeza majengo muhimu, na kipaumbele cha mashirikiano haya ya kuboresha huduma za afya yamejikita katika huduma za afya ya uzazi, mama na mtoto. Kwa hiyo tumefurahi tumeweza kumkuta mkurugenzi wa jiji la Dodoma ambaye kwa kweli ametueleza, tumeona majengo matano yamekamilika na huduma zimeanza kutolewa, na wenyewe wametueleza kwamba hata kwa sababu ya majengo yameboreka na kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli naye ameongeza bajeti ya dawa na huduma, kwa hiyo hata wananchi sasa hivi wanaokuja kituoni wameongezeka. Kwa siku walikuwa wanaona wananchi 30 wagonjwa wa nje, sasa hivi wana wagonjwa 70. Lakini tunaona hata wanawake ambao wanajifungulia katika kituo walikuwa na wanawake 6 kwa mwezi ambao wanafanyiwa huduma za upasuaji, sasa hivi wamefika wanawake 30 kwa mwezi. Kwa hiyo maana yake tumeweza kuokoa maisha kwa pamoja, sisi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na wadau wetu wa maendeleo wakiwemo UNICEF, tuko na balozi wa Denmark, tuko na Korea, tuko na Benki ya Dunia, tuko na UNFPA, tuko na Switzerland, tuko na Afrika, kwa hiyo na Ireland na wadau wengine wote. Kwa hiyo tuko nao ikiwa ni kuunga mkono jitihada za serikali za kuboresha huduma ya afya, hasa afya ya msingi. Kwa mimi mkurugenzi, nakupongeza sana kwa kazi nzuri ambayo umeifanya kwa kusimamia majengo yamekamilika. Lakini jambo zuri la mkurugenzi Kunambi, amejiongeza, amepata milioni 500, amejiongeza, ametafuta milioni anaribia 163, lakini kubwa ambalo amenifurahisha, amejenga pamoja na wodi ya watoto. Kwa hiyo ujumbe ambao tunautoa kwa halmashauri, msisubiri tu hela za serikali, hela za wadau, tumieni mapato ya ndani kuweka kutekeleza miradi ambayo inagusa maisha ya wananchi moja kwa moja, badala ya kulipana posho za safari na posho za vikao.
Waziri mwenye dhamana wa Wizara hii ya Afya, kwa kweli unachapa kazi nzuri sana, na sisi wenyewe tunafarijika, na kubwa zaidi hata hawa wadau wetu wa maendeleo wanahamasika sana kutusaidia Tanzania kwa sababu wanaona Tanzania iko tayari. Na Mheshimiwa Waziri, tupelekee salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais kwamba jiji la Dodoma hususan eneo hili la kituo cha afya cha Hombolo, wananchi wanamshukuru sana. Kazi kubwa inayofanyika na serikali yake ya awamu ya tano inaonekana, wenye macho wanaona, lakini ambao hawaoni, pamoja na kwamba kwa wana macho wataona kwa sababu kazi inafanyika, lakini ambao wenye masikio ambao hawasikii tunawafanya wanasikia kwa kuwahabarisha kama hivi tunavyofanya leo hii. Lakini jiji la Dodoma tuseme tu kwamba tumepokea fedha hizi milioni 500 na tukazitumia vizuri sana, kwa sababu tulipaswa kujenga majengo matano. Jengo, nyumba ya mganga ambayo imekamilika, mganga anaishi pale ndani, lakini pia jengo la mortuary limekamilika, jengo la upasuaji limekamilika, jengo la wodi ya kina mama pia limekamilika. Kwa hiyo majengo yote haya Mheshimiwa Waziri umeyaona mwenyewe, umeshuhudia kazi imefanyika. Lakini sisi hatukuwa nyuma, tukasema hapana, tumepata fedha hii kutoka serikali kuu milioni 500, tukaongeza wenyewe kupitia mapato ya ndani milioni 193. Katika fedha milioni 193 tumejenga, tumetumia shilingi milioni 63 kwa ajili ya kujenga wodi ya watoto. Kwa hiyo leo hii Hombolo kituo cha afya ina wodi ya kina mama na wodi ya watoto. Kwa hiyo imekamilika.
Hongera. Bado wodi ya wanaume.
Na.